Tundu Lissu. Lakini kwenye uchaguzi wa Chadema tarehe 21, kwa haki ya kura, mpiga kura kama watafuata haki, Tundu Lissu anashinda mwenyekiti wa chama. Tundu Lissu atashinda kwa idadi ya kura ya uwenyekiti wa chama. Lakini kama kuna mambo ambayo yanaonekana, basi itakuwa pia imekula kwake. Lakini kama ni ile kuhesabu wanaomuunga mtu mkono, Tundu Lissu ana watu wengi sana, wajumbe wengi sana, mpaka na raia. Tundu Lissu. Freeman atalambishwa vumbi. Lakini kuna ile mambo yao ya vyama na namna ambavyo kimuundo na mifumo yao wanaweza wakawafanya ukashangaa Mbowe kashinda, lakini kwa sababu hizo, lakini kwa sababu ya moja anayesema mwingine mbili, Tundu Lissu anamshinda mbali. Mbona nimekuja kuingia tena huko? Nilikuwa wapi? Ilikuwa naangalia nyota. Sawa. Ni sawa. Kwa sasa hivi nyota ya Tundu Lissu ndio iko inawaka kuliko ya Mbowe. Kwa hiyo sijakosea. Nilikuwa nazungumzia habari ya nyota ya mtu. Yesu oye. Yesu oye. Yesu oye. Tundu Lissu atasumbua, anasumbua mno. Anasumbua sana. Mbowe hawezi kusumbua, ni mtu huru ule. Kwa hata rais, hata angekuwa rais, hamna shida. Mambo ataenda vizuri tu. Lakini Tundu Lissu akiingia atabadilisha vitu vingi, atabana vitu vingi, atakuwa ni shida kweli kweli. Woo! Na wewe nyota yako mwaka huu wa bahati, naona wewe mambo yako ambayo ulikuwa unafuatilia na anaenda kutimia. Sijui ni udiwani, sijui mimi sijui unachofuatilia, lakini nakuona na wewe nyota yako ni kali mwaka huu.
Napokea.
Nyota yako ni kali bwana. Nyota yako ni kali. Kwa sababu kama lilivyo jina lako mtu, kama lilivyo jina lako Suluhu, ndivyo zilivyo na sifa za jina. Suluhu, Suluhu, patieni Suluhu, wapatieni hawa hiyo Suluhu, wapatieni hawa hiyo Suluhu, wapatieni hawa hiyo Suluhu. Wananungunika nini? Chunguzeni. Wanafunika haya, chunguzeni Suluhu. Nyota, nyota, nyota ya kusuluhisha. Freeman Tundu Lissu